Nilitamani kufahamu, tunafahamu kabisa magereza changamoto ya magodoro ni kubwa sana. Na katika changamoto hiyo, Mheshimiwa Spika, serikali inawajibika kuhakikisha magodoro yanakuwepo kule, lakini hali bado ni ngumu. Na tunafahamu kuna taasisi nyingi sana zinazokuwa zinahitaji magodoro kama shule na serikali haiwapatii. Sasa serikali haioni ipo haja sasa ya mahabusu au wafungwa wote wanaokuwa wanafungwa wakawa na kigezo cha kwenda na magodoro yao ili kuweza kupunguza changamoto ile, kwa sababu sio wote wanashindwa kuwa na godoro hilo, Mheshimiwa Spika, kuliko kuiongezea serikali mzigo. Asante.
Mheshimiwa, bado natafakari kila mfungwa kwenda na godoro. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Hamza Khamis Khamis.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba au napenda kujibu swala Mheshimiwa mbunge Neema kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kanuni, sheria, hakuna manake eneo ambalo linakataza kwamba manake linakataza watu kuingia na vitu wanavyovitaka katika magereza. Lakini sasa sababu mbili ndizo ambazo zinatufanya mpaka tufike hatua ya kusema kwamba haiwezekani kila mtu aingie na kitu chake gerezani. Sababu ya kwanza, moja ni busara ya jeshi la magereza kama jeshi la magereza. Lakini la pili ni sababu za kiusalama. Unapochukua kitu ukakiingiza kwenye magereza, manake kinaweza kikachomekwa chengine ndani yake ambacho kinaweza kikaja kikawadhuru wengine. Na ndio maana hata ukifika wakati ukitaka kuleta chakula au ulete dawa au na kitu chengine, lazima tukithibitishe, tukihakikishe na tukijue kwamba hichi kina usalama kwako, kwetu tunayekipokea na kwa yule ambaye anakwenda kukitumia. Kwa hiyo la kwa kila mtu aingie na godoro lake pazito kidogo, Mheshimiwa Spika. Lakini chengine, Mheshimiwa Spika, tunaweza tukajikuta tunatengeneza utabaka kwamba kuna mtu anaweza kuingia na lake lakini mwingine ashindwe kuingia na lake.